Basi asanteni sana ndugu yangu Showboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asanteni sana ndugu yangu Isa Kishinda kutoka Marekani, Raymond kutoka Marekani, Honest kutoka Dar es Salaam, na ndugu yetu Sama kutoka Dar es Salaam. Hawa ni wazalendo walionyoka. Hawa ni wazalendo walionyoka. Vladimir Putin ni kiongozi aliyeandaliwa, yaani hakuzaliwa tu pale kwa bahati mbaya. Vladimir Putin ni kiongozi aliyeandaliwa. Ukisoma historia yake vizuri, amezaliwa akasoma, alikuwa anaandaliwa taratibu kuja kuwa kiongozi mkubwa. Ndio maana mpaka akafika hatua akapewa kitengo cha kijasusi, kitengo cha ushushushu, kitengo cha ukachero huko Ulaya Mashariki, Ujerumani Mashariki. Kwa miaka hiyo yeye na Lukashenko wa Belarus na wengine wengi ambao wamestaafu. Vladimir Putin aliandaliwa mapema sana. Hakuwa tu hivyo alivyokuwa hivyo mnavyomuona, hakuja kuja tu kama mzimu au kama mvua, aliandaliwa. Na hoja yangu kubwa ya msingi ni kwamba tufahamu tu kwamba viongozi wazuri wote huwa wanaandaliwa. Na vivyo hivyo ukiangalia hata kina Kim Jong Un wote, Kim Jong Un huyu mzee wa kutetemesha huyu Kim Jong Un, kiboko ya matapeli, ambaye ameamua. Unajua Korea Kaskazini ni moja nchi ambayo the most, wanasema wazungu, the most isolated country. The most isolated country ni nchi ambayo imetengwa na mifumo ya kimagharibi ila sio na Mwenyezi Mungu. Yaani Korea Kaskazini nchi ambayo imetengwa na mifumo ya kimagharibi kuliko nchi nyingine yoyote ile. The most isolated country in the world. Kwenye hotuba aliyozungumza Vladimir Putin mwaka jana mwezi wa tano mwaka 2022, mwezi wa tano mwaka 2022, Vladimir Putin alizungumza akasema kwamba hakuna mtu mwenye uwezo wa kuitenga Urusi na dunia. Na hicho kitu hakiwezekani, kwamba eti mtu tu kama mtu kabisa kiumbe akaitenga Urusi na dunia. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya hivyo. Kwamba huwezi kuitenga Urusi na hii dunia. Huwezi kuitenga Urusi na hii dunia. Haiwezekani ukaitenga Urusi. Sasa hoja yangu kubwa ni nini hapa? Julius Malema aliwahi kuzungumza wakati fulani. Na sio tu Julius Malema, pia hata Otieno Lumumba, mwanasheria huyu mkongwe kutoka Kenya, aliwahi kuzungumza wakati kwamba Ikulu anaweza kaingia mtu yoyote. Usije ukajidanganya. Ikulu ile Ikulu anaweza kaingia mtu yoyote yule pale Ikulu. Na Patrice Lumumba alizungumza akasema kwamba hata mpumbavu anaweza kaingia Ikulu. Hata mpumbavu anaweza kaingia Ikulu na akaja kuwa kiongozi mzuri sana. Kiongozi mzuri sana. Hata mpumbavu anaweza kaingia Ikulu. Mtu yoyote anaweza kaingia Ikulu. Isipokuwa tu mpumbavu huyo atakapoingia Ikulu akipata washauri wazuri, akipata watu ambao watakaomzunguka wenye malengo mema, washauri wazuri, yani wazalendo, wakawa wanamshauri yule mpumbavu, yule mpumbavu anaweza akawa moja ya kiongozi bora kabisa, bora kabisa kuwahi kumshuhudia katika maisha yetu. Kwa hiyo Ikulu anaingia mtu yote, anaweza kaingia Ikulu. Lakini fahamu ya kwamba wakati huo nakumbuka nikumbusha kwamba viongozi huwa wanaandaliwa. Kama kiongozi hajaandaliwa, ndio mwisho wa siku wanafanya blunders, wanafanya upuuzi na ushenzi wanapokuwa wameshika nafasi za juu, wanafanya upuuzi na ushenzi. Yaani pia anaweza kaingia mtu mkampenda, mkamkubali, amesoma, ana elimu kubwa, profesa, PhD, mkamsifia sana huko mtaani, mkamsifia sana, mkawa na fikra kwamba huyu anaweza akawa kiongozi wetu.
Yaani mkamkubali kwamba yuko vizuri sana huyu, mkamkubali sana. Akaingia pale Ikulu. Akifika pale Ikulu sasa akakutana na washauri ambao ni wapumbavu. Yaani rais akapata washauri ambao ni wapumbavu. Yaani rais akawa anashauriwa na wapumbavu. Ameingia pale na akili zake timamu, yuko vizuri, akapata washauri ambao ni wapumbavu. Huyo rais pia asipokuwa makini anaweza pia akawa mpumbavu. Anaweza pia akawa mpumbavu kabisa. Sasa nirudi kwenye issue ya Kongo. JWTZ, jeshi la Tanzania hili, jeshi la wananchi la Tanzania, ambalo ndio jeshi lipo kwa ajili ya kulinda mipaka yetu sisi, kutulinda sisi raia wa kawaida. Lakini pia jeshi hili ni jeshi la ukombozi. Kumbuka Tanzania imesaidia mataifa mengi sana kwenye mambo ya ukombozi. Tumesaidia mataifa 11 kwenye mambo ya ukombozi kipindi cha. Kwa jeshi letu ni jeshi ambalo lina nidhamu ya kawaida, isiyo ya kawaida ambayo majeshi mengine hawana. Kwa jeshi letu limefanya kazi kubwa sana kusaidia watu wengi. Sasa wako Kongo kule, wanafanya kazi kubwa sana Kongo ya kupambana na waasi wa M23 na makundi mengine ambayo yanatumika vibaya na watu wa magharibi au yanatumika vibaya na watu wa ndani ya Afrika, kwa sababu sio kila tatizo bana Afrika limesababishwa na mzungu. Lazima ufahamu, sio kila tatizo bana Afrika limesababishwa na mzungu. Hapana, matatizo mengi sana tumesababisha sisi wa Afrika wenyewe. Tumesababisha wa Afrika wenyewe kwa kupenda, kwa makusudi, au kwa bahati mbaya, au kwa uzembe, au kwa sababu ya uchu na uchungu wa madaraka, tamaa, corrupt mania. Na kuna viongozi wengine wapo tu wala hawana uchungu na nchi. Asilimia kubwa viongozi wetu wengi hawana uchungu na nchi. Angalia Kongo. Kongo inateketea kwa sababu Kongo ni nchi ambayo ina watu ambao hawana uchungu na Kongo. Ina watu ambao ni vibaraka. Kuna vibaraka mle ndani, kuna warushwa mle ndani, kuna wauaji mle ndani. Ndani ya serikali ya Kongo kuna vibaraka ndani ya serikali ya Kongo, kuna wala rushwa ndani ya serikali ya Kongo, kuna wauaji ndani ya serikali ya Kongo, kuna ambao wapo tu kama ni mainforma ndani ya serikali ya Kongo, wapo pia vile vile. Kongo hii ni kwa sababu kwa kiwango kikubwa wameshindwa kuungana kama Wakongomani, yani wamegawanyika gawanyika katika mafungu mafungu, afu imekosa kiongozi wa kuweza kufanyaje kuwaongoza Kongo kama Kongo, imekosa kabisa. Makundi yamejaa ya kutosha na Kongo ni kubwa. Joseph Conrad miaka ya nyuma alipopita Kongo akasema, akaandika kitabu akasema wazi ya kwamba akija kiongozi mtulivu akawa na uwezo wa kuzitumia na kuzisimamia rasilimali za Kongo vizuri kabisa, vizuri kabisa, Kongo ndani ya miaka 10, Kongo 10 pekee inakuwa ni moja ya taifa kubwa lenye nguvu na ogopwa duniani kwa rasilimali walizonazo. Sababu Kongo pale ilipo ni nchi ya tatu kwa kuwa ni nchi yenye rasilimali na ni nchi kubwa bana Afrika. Hiyo ni Kongo. Lakini Kongo Maimai hawa, FDLR hawa, M23 hawa, na makundi mengine mengi zaidi ya 100 ndani ya Kongo ambayo imekuwa ikitumika kuifanya Kongo isitawalike, na ndio mbinu ambayo anatumia Marekani. Ndio maana kiongozi wetu Minister Louis Farrakhan aliwahi kusema ya kwamba shetani namba moja duniani Marekani. Usishangae kumtafuta shetani, ni Marekani ndio shetani namba moja duniani. Sasa tuwapongeze jeshi la SADC ambalo liko pale Kongo, lakini waache kutumika pia. Jeshi la SADC liende likawasaidia Wakongomani wakapambane vizuri, waache kutumika vibaya, afu waache kufuatafuata kauli za umoja wa kimataifa, waache kufuatafuata, maana umoja wa kimataifa unaofuga ubovu bana Afrika.
na wanaofadhili hayo makundi bana Afrika, wawalinde Wakongomani kama vile JWTZ, jeshi la Tanzania linavyofanya na kama tulivyofanya mwaka 2015, 15, 18 kwa kuwafurumusha M23. Tusiende Kongo pale kama wanajeshi kwa ajili tu tukapate maisha, tukapate mali, tukirudi tupewe milioni 60, milioni 50, milioni 70. Hapana, twende Kongo tukapigania Wakongomani kama ndugu zetu wa Afrika wenzetu. Sasa Paul Kagame amenishangaza kitu kimoja. Aliingia mwanzoni vizuri sana, miaka 90 alikuwa mtu mzuri sana Kagame, mkombozi. Lakini viongozi huwa wanabadilika kulingana na wakati. Anaweza akaingia mzuri mkamsifu, baadaye akaja akafanya ujinga, akaharibu mambo akawa hayaendi. Paul Kagame amekataa kwamba yeye hahusiki. Yeye hahusiki, Paul Kagame hahusiki. Yaani yeye hahusiki katika kuwafadhili, yeye hawafadhili M23. Paul Kagame hawafadhili, hahusiki nao kabisa. Kwa kile ambacho kinaendelea Kongo, Paul Kagame yeye hahusiki hata kidogo, amekataa kabisa. Lakini kinachonishangaza ni kwamba Paul Kagame huyo huyo anaomba akutane na rais wa Kongo. Wakati amekataa, amesema husiki. Amesema husiki na mambo ya Kongo. Lakini Paul Kagame huyo huyo ameomba akutane na rais wa Kongo. Sasa unaomba uongee na rais wa Kongo nini? Ukazungumze nini kwa sababu umesema uhusiki? Ukazungumze na rais wa Kongo nini kwa sababu umesema wewe hauhusiki? Asanteni sana. Asanteni sana.